Real Madrid wanaenda kumkosa Mbappe kwenye mchezo huu ambaye ni injury. Kuna pengo lolote ambalo litakuwa ndani ya Real Madrid na Simeone inabidi aongeze nguvu sehemu gani inaweza kuibuka na ushindi, kwa sababu tayari kuna pengo la Mbappe Real Madrid.
Uzuri wa hizi game huwaga haziangalii form kama ilivyo Simba na Yanga, ndio ilivyo Atletico, ilivyokuwepo game ya Atletico ya Madrid derby haiangalii form. Jinsi utakavyoleta timu uwanjani na jinsi utalegea au kukaza, ndipo matokeo yako yanakwenda upande wako, yanakwenda upande kwa mwingine. Kwa mfano Madrid alipofunga goli 5, sio kama Madrid alicheza vibaya. Na nakumbuka Madrid ndo alianza kuscore au yeye ndo alichomoa game ikawa 2-2, lakini mwisho wa siku akaja akafa 5. Sio kwamba alicheza vibaya, aliwaiwa. Kitendo cha Mbappe kukosa juzi yule Gonzalo Aliingia akafunga goli mazuri tu.
Ignacio. Gonzalo.
Upande wa kushoto yuko mtu anaweza kucheza vizuri, upande wa kulia ni jinsi tu ambapo game approach itavyokuwa, na mimi ninavyomwamini Cholo, kocha wa Atletico Madrid anaweza kuzicheza hizi game. Yaani ni mtu ambaye uzoefu wake wa kucheza game moja moja huko wa kutosha. So tutaenda kuipata Madrid derby kama ilivyo. So kwamba kuna mtu atakuja
Hawata struggle Real Madrid kwa pengo la Mbappe kwenye mechi kubwa kama Atletico Madrid?
Madrid sidhani kama wanaweza kustruggle kwa vyovyote vile kwenye sehemu ya kuattack. Madrid ana struggle kwenye uwezo wa kwenye sehemu ya kudefend. Ndio maana unaweza kumkuta Camavinga karudishwa chini kukaba, Rudiger labda hayupo, Huijsen hayupo, labda Militao hayupo, lakini juu kule wanaweza kufanya reshuffle vyovyote. Marc Guler anaweza kucheza juu,
Vini.
Vinicius anaweza kucheza juu, Rodrigo anaweza kucheza juu, yule Gonzalo anaweza kucheza juu.
Rodrigo. Gonzalo.
So kwa juu sina mashaka nao. Labda kama kuna pengo la chini, sijui Rudiger hayupo au Huijsen atapata majeruhi na nini, kutakuwa kuna shida ya kushifti mara aje Camavinga au aje Tchouameni hivyo. Lakini sioni wakistruggle kwenye kushambulia. Kwenye kudefend, kwa sababu tayari Cholo ana watu kama Griezmann wanamuintroduce hivi dakika 20 za mwisho, lakini lazima awape matokeo. Sasa anafunga au ana assist. Kuna mtu kama Alvarez, moja kati ya huwezi kumuita striker, unaweza kumuita tu forward kwa sababu anacheza popote. Anafunga muda wowote.
Fantastic player.
Yeah. Kwa hiyo nategemea kuiona Madrid derby nzuri. Siwezi ku determine kwamba hii sasa hivi naangalia ni Copa del Rey au Super Cup, ile na account kama Madrid derby, so nategemea game nzuri na atakayefungwa atafungwa kwa sababu ya uzembe, ila tactical lazima wote wamejipanga kupata wanachokwenda kukitafuta.
Correct.
Game Time tuonavyo sisi.